Labda kwa kifupi tu, majukumu ya msingi kabisa ya mamlaka yetu hii ya TPHPA, mamlaka iliyokasimiwa kuangalia afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu, jukumu lake la msingi kabisa la kwanza ni kutoa huduma na kueneza taaluma ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa lengo la kupambana na visumbufu vinavyoathiri afya ya mimea, mifugo na afya ya binadamu katika mazingira ya kitropiki. Lakini sambamba na hilo, jukumu lingine la msingi ni kutoa huduma ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, kwa maana ya pamoja na huduma nyingine za kiufundi, kwa maana ya kusimamia tangia uingizaji wa viuatilifu, usajili wake, utengenezaji wake, usambazaji, uuzaji kwa maana ya biashara nzima ya viuatilifu, lakini pia ukaguzi kwa maana ya surveillance, kuangalia kwamba vinavyoendelea kutumika huko vinakotumika pia, je, vinatumika kwa usahihi na vinavyotakiwa. Lakini mamlaka hii pia imepewa jukumu lingine la msingi ambalo ni kuangalia biashara nzima ya uingizaji wa mimea na mazao yake nchini ili kudhibiti visumbufu vya mimea, hasa visumbufu vya karantini. Tunajua kwamba mimea inapoingizwa kwa mara ya kwanza inawezekana ikawa na visumbufu kwa maana aidha wadudu au magonjwa. Sasa ili kuangalia hilo, mamlaka imepewa jukumu kubwa la kusimamia kuona kwamba mazao yanapoagizwa kama vile vikonyo vya miwa, labda vikonyo vya mananasi, mazao ambayo ni tete kama tumbaku, lakini pia vikonyo vya mihogo, kwamba visije na aina yoyote ile ya magonjwa au vikaja na magugu hatarishi yakaingia katika nchi yetu. Lakini sambamba na hayo pia mamlaka inahusika sana kuhakikisha kwamba mimea inayoondoka hapa nchini kwenda nchi za wenzetu pia ni misafi, kwa maana haibebi hao wadudu ambao hawatakiwi. Kwa hiyo tuna swala zima la kusimamia masuala yanaitwa phytosanitary. Phytosanitary manake usafi wa mimea. Lakini sambamba na hiyo, jukumu lingine la msingi la mamlaka ni kufanya utambuzi na uhifadhi wa bayoanuai ya mimea iliyoko inayopatikana hapa nchini. Kwa maana hiyo, kituo ambacho tunacho hapa Arusha, tunayo herbarium kubwa ya taifa ambayo inatambua, inatunza nasaba za mimea na kuhakikisha kuna kuwepo na uendelevu. Pamoja, ili kuhakikisha hayo, pia mamlaka inahusika kutoa elimu kwa umma kuhusiana na masuala mazima ya viuatilifu. Na la sita ambalo ni muhimu zaidi, mamlaka pia inahusika kuangalia masoko mapya kwa ajili ya mazao mapya. Ningependa pia niseme kwamba majukumu hayo ya msingi ndio yanapelekea sasa kwenda kuangalia kwamba umeuliza swali la kwanza kwamba viuatilifu viko vya aina ngapi. Nitavitaja katika mafungu yake. Fungu la kwanza la viuatilifu tunaviita viuadudu au insecticides. Hivi ni vile viuatilifu ambavyo vikinyunyuziwa vinapambana na wadudu. Wadudu wako wa aina nyingi katika kilimo tunajua. Labda tukitoa mfano ambao ni very classical kama nzige, lakini wadudu wako wa aina nyingi. Na sasa hivi pia kuna kama kwenye matunda utakuta kuna inzi wa matunda. Kwenye mahindi sasa hivi tuna tatizo kubwa la army fall worms,
Viwavi jeshi.
viwavi jeshi.
Yeah.
Lakini kuna viwavi jeshi vya Kiafrika na vingine vipya wanaita African fall armyworms, lakini kuna viwavi jeshi hivi vipya.
Yeah.
Hiyo fungu moja ambalo tunasema ni insecticide. Lakini tuna fungu lingine la viuatilifu vinavyojulikana kama viuagugu au herbicides. Hivi viuagugu ni vile ambavyo vikinyunyuziwa kwenye mashamba vinaua magugu. Tunajua kwenye kilimo kwa mfano cha mpunga, kilimo pia hata cha mahindi, lakini kwenye mashamba kama ya kahawa tunakuwa na magugu, hata kwenye mashamba ya korosho. Kwa hiyo ili kupoteza muda mwingi sana kupalilia, hasa kwenye mashamba makubwa hupenda kutumia viuagugu. Kwa hiyo tunazo herbicide. Lakini tunalo fungu lingine kubwa la viuatilifu pia vinavyoitwa viuakuvu au fungicides. Sasa hizi fungicides ni zile zinanyunyuziwa ili kuua jamii ya fungus katika mimea, na hasa mimea ambayo ina jamii ya miti kama vile kahawa, utakuta majani yanashikwa kuvu au maembe yanashikwa kuvu, au kwenye mikorosho zitakuwa na kuvu. Lakini tunayo grupu nyingine pia kubwa ya viuatilifu ambavyo vinapambana na panya, vinaitwa rodenticides au viua panya. Hivi navyo ni fungu kubwa sana, na utaona saa nyingine hata unakuwa sehemu ambazo za watu wanakula, lakini unaona watu wanapita na sumu. Sumu ya panya, sumu ya panya. Of course ile kisheria ni makosa makubwa sana, na nitalizungumzia hilo pia. Lakini lipo ni grupu la viuatilifu. Tuna viuatilifu vingine pia ambavyo vinaua wadudu, ndege. Tunaviita avicides, viua ndege. Na hawa ndege hawa ni wale ndege waharibifu, kwa maana kama ya kwelea kwelea na jamii zake. Kwa hiyo hivyo navyo tunasimamia, tunavisajili na kuhakikisha kwamba vinapatikana na vinaenda kwa wakulima. Na mara nyingi hivi vinakuwa kwenye zile program kubwa ambazo Wizara ya Kilimo ikishirikiana na kituo hiki mahiri tunavitumia kwa ajili ya maeneo yale ambayo yanalima nafaka kama zile wanalima mpunga kwa wingi au mtama, na kwa hiyo unawezekana kukawepo wakati fulani mlipuko wa ndege. Lakini tunazo pia fungu lingine la viuatilifu vinavyojulikana kama molluscides. Hivi ni viua konokono ambavyo vikinyunyiziwa kama kwenye sehemu zenye konokono, hasa wale konokono wanaoeneza kichocho, tunahakikisha kwamba tunawaangamiza, kwa sababu kwenye kilimo kuna mambo mengi. Unajua wale wanaolima mpunga wanalima kwenye sehemu ambazo zina uzuio wa maji, wanaita maboda ya mpunga kwa lugha rahisi. Kwa hiyo hivi viuatilifu vyote hivi tunavisimamia, lakini pia kwa sababu kuna wenzetu tunafanya nao kazi kwa karibu kama vile Wizara ya Mifugo, wanatumia pia viuatilifu vya aina ya acaricide kwenye majosho. Huwa pia tunasimamia na kuhakikisha tunavisajili tukishirikiana na Wizara ya Mifugo. Ndugu mtangazaji, nafikiri hizo ni jamii kubwa za viuatilifu.
Asante sana Dr. Njau kwa ufafanuzi mzuri kabisa tunapokuwa tunazungumza basi matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa wale ambao wanatusikiliza saa hizi. Msikilizaji, basi upata kusikia hapo ufafanuzi. Dr., ningependa pia kufahamu sasa tunapoendelea kuelimishana lakini pia kukumbushana kwenye maeneo haya, tumeona pia mara nyingi mmekuwa mkijitahidi kuzunguka huku na kule kutoa elimu lakini pia kukamata viuatilifu vile ambavyo ni feki, lakini bado kumekuwa na hiyo changamoto ambayo inawakuta wakulima kwamba anauziwa kiuatilifu ambacho ni feki na mwisho wa siku anaingia kwenye changamoto, na mmekuwa mkipambana kweli kweli. Hebu tuambie sasa hivi hali ikoje, lakini pia mnaendelea kuchukua hatua zipi kuona kwamba hili hapa linadhibitiwa kabisa?
Okay, asante ndugu mtangazaji. Ishu ya wakulima, changamoto za wakulima ni nyingi, lakini hiyo ya kuongelea kwamba ni viuatilifu feki mara nyingi ni kutokujua namna sahihi ya utumiaji wa viuatilifu. Kama dokta alivyosema mwanzoni kwamba tuna aina tofauti tofauti ya makundi tofauti ya viuatilifu, na katika haya makundi tofauti ya viuatilifu kuna visumbufu lengwa. Yani kila kiuatilifu kinapotengenezwa, dokta amefafanua vizuri sana, panatakiwa yule muuzaji, na ndio maana unaona tunatoa elimu hata sasa hivi Pale ofisini tuna elimu kwa wale wauzaji kwamba unapokwenda dukani, nenda ukiwa umeshakagua shamba lako, umeshajua kisumbufu gani ambayo yuko shambani kwako. Kwa unapokwenda pale dukani, kwa sababu wale wauzaji tumeshawapa elimu, watakupa kile kiuatilifu ambacho kinaendana na kile kisumbufu. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wakulima kwamba wanapokwenda dukani, yeye anakwenda ameshakariri kitu kwamba nipatie hiki, mimi naenda, lakini hajui kile shambani kwake kisumbufu gani kinaleta shida. Na katika elimu hii tunayotoa, mara nyingi tunawafundisha namna gani ya kusoma lebo, kwa sababu kwenye hivi viuatilifu kuna kitu cha msingi sana ambacho kiko kisheria. Lebo ina maelekezo yote, na katika lebo kwanza kuna taja kisumbufu na kilengwa, lakini pili kinatoa kipimo sahihi kwa ajili ya namna gani ya kutumia. Na pamekuwa na changamoto kubwa sana kwenye matumizi, hasa ya mabomba ya kunyunyizia. Wakulima wamekuwa hawana hiyo elimu sahihi kwa ajili ya matumizi ya yale mabomba. Ukiangalia kwa mfano kwenye mabomba yale ya kunyunyizia, kuna kifaa kinachoitwa nozo. Kuna aina tofauti ya nozo. Mfano unakwenda, dokta ametaja pale, kuna wadudu, kuna magugu na kuna jamii ya miti. Sasa kwenye bomba lile lenyewe kuna lebo kuna nozo ambayo inatumika kwa ajili ya wadudu tu. Alafu kuna nozo nyingine ambayo inatumika kwa ajili ya kuvu. Alafu kuna nozo ambayo inatumika kwa ajili ya miti. Sasa ukiwa umechanganya hivyo vitu, unakuta labda unaenda kunyunyiza magugu ukatumia nozo ya wadudu, tayari changamoto inaanza pale. Kwa mara nyingi tunatoa elimu, na juzi tulikuwa huku Meru na Kilimanjaro kwa wakulima wa mboga mboga na parachichi kwa ajili ya kutoa hizo elimu kwamba unapokwenda dukani hakikisha umeshajua kwanza kisumbufu gani kinakusumbua shambani ili uweze kwenda kununua kiuatilifu ambacho ni sahihi. Kwa hiyo changamoto ipo. Lakini kuna ishu nyingine ya muda gani wa kunyunyiza. Wakulima wamekuwa na hiyo tatizo, mtu anatoka asubuhi mpaka jioni yuko shambani. Lakini kwenye elimu ambayo tunatoa, mojawapo ni hiyo kwamba muda mzuri wa kunyunyiza ni asubuhi wakati hamna upepo, hamna joto, au jioni wakati pamepoa. Lakini changamoto nyingine ni utunzaji wa viuatilifu. Imekuwa ni changamoto kubwa. Viuatilifu vingi ukisoma vinakuwa vimeandikwa pale kwamba utunzaji wake unatakiwa, labda unakuta kingine imeandikwa nyuzi joto 28, lakini umekuta mkulima anachukua anaenda anaweka sehemu ambayo unakuta joto liko zaidi ya pale. Baada ya muda mfupi unakuta kile kiuatilifu kimeharibika, japokuwa kimeandikwa labda miaka miwili au miaka mingapi, lakini issue ya utunzaji pia imekuwa ni tatizo. Lakini kuna elimu nyingine ambayo watu hawaiongelei sana, namna gani ya vifaa kinga kujilinda. Tumesema matumizi salama ya viuatilifu, lakini kuna vifaa ambavyo inatakiwa wakulima pia wanatakiwa vifae kwa ajili ya kulinda afya zao. Nadhani kwa kifupi ndio hivyo.
Labda kwa kuongezea, ndugu mtangazaji, katika hiyo uliyosema kwamba baadhi ya wakulima wanalalamika kwamba viuatilifu vile sio bora, moja umetumia neno ambalo ni feki, ni kwamba tatizo lingine sambamba na hayo ambayo aliyosema mtaalamu wangu kubwa sana lipo katika uchanganyaji pia wa viuatilifu, kwamba pale unaponunua kiuatilifu chako kwenye ile kopo au kasha lilofungashiwa linakuelekeza sahihi kabisa.
Naam, karibu.
Kwa mfano mwingine anaambiwa kwamba uweke mililita 20 katika kontena ambayo ina lita 15 za maji. Sasa mwingine utakuta yeye anaweka, nimewahi kuona baadhi ya wakulima wanasikilizia harufu, anaweka kidogo, anakoroga, anasema hii ni kali sana, anaanza kunyunyizia. Je, umeweka kipimo sahihi kinavyotakiwa? Hata katika kuchanganya viuatilifu, aina ya maji, kwa mfano kuna kiuatilifu ukikichanganya tu labda na maji ya magadi sana, kinatengeneza formulation nyingine, kwa sababu kiuatilifu ni kuhusu kemia, ni kemia ile. Na viuatilifu vingi, yani kwa nature yake ukiviangalia tunasema ni chemical product. Sasa unapokichanganya katika kitu ambacho sio, kwa mfano kuna baadhi ya viuatilifu vingine wafanya navyo fumigation, unatakiwa uchanganye labda na mafuta ya taa, wewe unaenda kuchanganya na maji, matokeo yake hakitaleta matokeo yaliyokusudiwa.
Na hilo limekuwa ni changamoto sana. Hata aina ya bomba la kunyunyuzia. Tuchukulie mfano mrahisi. Mazao kama ya korosho kwa mfano, japokuwa elimu iko kaskazini, unapotaka kunyunyuzia kile kiuatilifu chake kinakuwa ni salfa ya unga. Na ile haikorogwi. Inatakiwa iwekwe kwenye bomba ambalo tunaita ni motorizer. Linakuwa driven na engine kama ya Honda. Alafu inatoka kama unga, kama wale wanaenda saluni kunyoa wanaonaga wale watupaka poda. Inatoka hivyo hivyo, na unatakiwa unyunyuzie saa za asubuhi wakati miti bado ina umande, kusudi iende kashike kwenye yale majani. Sasa ukinyunyuzia mchana wakati majani yameshaondoa ule umande wake, ile dawa itaenda ardhini tu, inapotea. Matokeo yake utasema mbona hii miti yangu ya korosho bado inaendelea kushikwa na kuvu. Kwa hiyo kuna swala ambalo naona kwamba halijakaa sawa kwa maana ya elimu. Watu mara nyingi wanafanya vitu kwa mazoea. Lingine kubwa sana ni hilo la storage. Kwa kweli viuatilifu wakulima wetu wengi huwa wanakosea sana, kwa sababu kiuatilifu kingine kimetengenezwa na madawa aina kama ya alcohol. Sasa ukikiacha kina evaporate, kinapoteza ule maana wake. Au kingine kina chemical ambazo zina tabia ya kuvuta maji ndani, unyevunyevu. Kwa hiyo tunaita hygroscopic substances. Kwa hiyo unapoiweka kinaanza kuvuta ule unyevu ulioko kwenye mazingira yale. Kwa hiyo baada ya miezi 6 huwezi kukuta ni kiuatilifu kile. Kwa hiyo sio kwamba mamlaka haithibiti, inapima, lakini hatuwezi kuja kwenye nyumba ya kila mkulima mmoja mmoja. Kwa mfano tutoke sasa hapa tuende Ngarenanyuki kule kwenye nyumba ya kila mtu, tutoke tuende Sombetini, tutoke tuende Maji ya Chai kwa kuchunguza kwamba wewe mkulima viuatilifu vyako umeviweka wapi. Wengine unakuta ameviweka store, na ile store baadaye wakati wa mvua inavuja. Tuchukulie kiuatilifu kirahisi tu kama blue copper kwa mfano. Huku kaskazini wanalima sana kahawa. Unakuta ameinunua mwaka jana, kakata ule mfuko, katoa kwa kilo kama 5, kanyunyizia shambani, zile zilizobaki kafunga hivi na kamba ya mgomba, na wajua sana. Alafu hajui kama amefungaje vizuri. Ameiacha labda. Kwa hiyo kinaendelea kupumua tu. Sasa msimu ujao yanachojua bado na ile blue copper yetu wanaita murututu, anaenda chota, anyuzi, anashangaa mbona sipati matokeo. Kwa hiyo ndio maana nimesema hili swala zima la utunzaji wa viuatilifu hasa baada ya kufika kwa mkulima na lenyewe ni changamoto. Alafu kuna wale wengine wanasema wao ni, yani ni kama kuna wakulima ambao ni researchers, Anachukua kiuatilifu hiki, anachanganya na hiki, anachanganya na hiki. Hivi nikuulize kwa mfano ndugu mtangazaji, ukichukua soda ya Coca-Cola na Fanta na Sprite ukichanganya unapata nini?
Sumu.
Utaweza kuita soda gani sasa? Sasa na wao ndio wanachofanya. Mwisho wa siku anatengeneza kiuatilifu kipi ambacho huenda mdudu yule akipigwa sasa hawezi kufa tena. Lakini interest yake ni kwamba anafikiri nikiweka mchanganyiko sana ndio wadudu watanikoma.
Sawa, asante sana Dr. Njau, lakini kwa ufafanuzi huo. Lakini naamini bado mna jukumu kama mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu kuweza basi hata kutumia mabalozi wa wakulima. Inawezekana msiweze kuwafikia moja kwa moja, kila mtu labda katika eneo lake ambao umetoa awali, umetoa mfano hapo. Lakini pia nikirejea kwenu, matumizi sahihi yasiyo sahihi bado ni salama kiasi gani kwa mlaji? Kwa sababu hapo tunamtegemea huyu mkulima atuletee shambani mpaka sokoni. Sisi tule. Tunakuwa salama kiasi gani?
Asante ndugu mtangazaji. Dada yetu Wanji, nafikiri kuna swala hilo ni la msingi sana, na tuliwahi kufika hapa studio tukaeleza tena siku moja kwamba wakulima wetu wengi tunapokuja kwenye swala la usalama kwa maana ya mazao yale, usalama wake kwa chakula cha binadamu inakuwa ni changamoto kidogo. Unajua mkulima hasa hao wanaolima kama hii mikoa yetu ya hapa Arusha, sababu tunazungumzia hapo kwenye kituo chetu cha TBC Arusha 92.1, ni kwamba utakuta wanalima kama kwa mfano maeneo ya hapa Arusha Tengeru, labda kule Ngarenanyuki ndio sehemu wanalima sana mboga mboga. Wanatakiwa kwamba kwa mfano ni nyanya, Unapokuwa nyanya zako sasa umezilima na zimefikia hatua ya kwenda sokoni, kiutaratibu unatakiwa ukinyunyuzia dawa zikae shambani siku 14 kabla hazijavunwa. Yote haya pilipili hoho, matango, nyanya, nyanya chungu. Lakini utakuta wakulima wetu wengi hawazingatii hilo. Anachodai anasema anataka yafike sokoni. Zikifika sokoni kule nako ni kama anaziongezea shelf life, zikae muda mrefu kidogo. Kwa hiyo unakuta anajua kwamba leo, kama leo ni Ijumaa na leo ndio kesho ni siku ya soko Tengeru, unakuta anazinyunyizia dawa leo au jana. Alafu anazichuma anajaza kwenye zile maboksi ya nyanya. Kwa hiyo ile kiutaratibu ni makosa, na sasa hivi tumeshaanza kutoa sana hiyo elimu na tumetengeneza vikundi tunaita Spray Service Provider SSP, tuwafundisha kwamba namna bora ya kunyunyuzia, lakini pia na miiko kama hayo, kwamba inakuwaje wewe unapiga sumu leo, baada ya siku mbili wewe unavuna. Na hili tatizo lipo sio kwenye mazao tu. Naona hata kwa wale wanaofuga fuga wale wanajua wanakatazwa kwamba ukimchoma ng'ombe sindano usimkamue. Ndio maana saa ingine unaweza ukashangaa umekunywa maziwa baadaye tumbo kidogo lina sheki. Tatizo ni kwamba wakulima nao ni wafanyabiashara. Hasa vijana sasa wanakimbizana na senti. Kwa hiyo yeye anaona kwamba mimi nipige zangu sumu, nivune nyanya zangu, saa ingine mteja anaweza asitokee karibuni. Kwa hiyo ile kupiga kwake sumu ni kwamba anaziongezea shelf life. Na kweli ukienda sokoni unazikuta ziko zinaweza zikakaa pale hata siku 3, 4, 5, kumbe kwa sababu alizipiga sumu jana yake au juzi. Lakini sheria inasema kwamba upige sumu, yani sio chini ya siku 7 mpaka 14 kabla ya kuvuna. Lakini utaratibu haufuatwi. Kwa hiyo matokeo yake hiyo inawezekana ikawa na athari ambayo sio nzuri. Lakini ningewashauri wanaoenda sokoni kununua, ukikuta ile nyanya bado ina alama alama ile, uchukue tahadhari. Sasa hiyo ni akili yako mwenyewe. Wanasema akili za kupewa ongeze na za kwako. Hata kama unaenda kununua cabbage au ningetamani usinunue ile inang'aa sana. Tafuta ile ambayo na wadudu wamekula kidogo. Sababu ni kama kipimo cha kuonyesha kwamba kumbe hii bwana ni salama.
Hiyo itakuwa ni salama. Sawa, asante Dr. Njau. Lakini pia nikirejea kwako, kuna swala uliongelea, swala la lebo, eh? Lebo pia wakati mwingine lugha ni changamoto kwa baadhi ya wakulima, eh?
Ndio.
Kutokuelewa lugha namna gani achanganye, sababu imeandikwa lakini bado ndio ile mtu unafanya kwa mazoea kwamba labda nani Rehema alipiga pale nusu eka akatumia nusu lita kachanganya na maji debe hivyo. Sijajua hili pia mnalitazama vipi ili kuweza kuwanusuru ama kutunusuru pia hata walaji.
Hilo kisheria lishazingatiwa. Sasa hivi tuna protocol yetu ya mambo ya viuatilifu ya Afrika Mashariki, na hata kabla hapo kwenye sheria zetu za viuatilifu inasema wazi kabisa kwamba viuatilifu vile lazima viwe na lebo ambayo imeandikwa kwa lugha ile nchi na lugha ya Kiingereza. Kwa mfano, umeagiza kiuatilifu kutoka Uholanzi, yule anayeagiza wakati analeta kile kiuatilifu lazima iwe imeshatengenezewa lebo ambayo imeandikwa kwa lugha rahisi ya Kiswahili, yani inakuwa kama peji mbili, Kiswahili na lugha ya mtengenezaji. Kwa hiyo tuseme kwa mfano kwa Kiingereza na Kiswahili, na kile Kiswahili lazima kiwe kirahisi kabisa, kwamba unachukua mililita labda 50 za hiki kiuatilifu uchanganye na lita 15 za maji na kwenye bomba la aina hiyo. Sasa mara nyingi unajua Watanzania kitu ambacho nikuja kujifunza kidogo, tuna weakness kidogo. Sisi sio wazuri sana kwenye kusoma. Sio wazuri sana. Yaani huwa watu wengi kama hivyo anaangalia tu kwamba jirani yangu ni Rehema, nilimwona akimimina nusu lita akachanganya kwenye debe. Sasa huwezi kujua kwamba hata kiuatilifu gani alichochanganya siku hiyo Rehema. Labda sio hicho ambacho wewe unacho siku hiyo. Labda uliona hivyo akichanganya cha magugu, lakini siku hiyo unataka kupiga cha wadudu, Na wewe unafanya hivyo. Lakini ungetakiwa, ndio maana sasa nakwambia kwamba sisi kama mamlaka ya serikali tumechukua hilo jukumu na huwa tunatoa kozi. Tunatoa kozi kwanza kwenye mamlaka. Hata hivi ninavyozungumza sasa hivi pale kwenye makao makuu ya mamlaka hapa Arusha tunaendesha kozi ya siku 14 ambayo imewalenga wauzaji wa viuatilifu, wasambazaji wa viuatilifu, wafukizaji, lakini tuna hata wenzetu kutoka Zanzibar kwenye jeshi la KMKM wamekuja kujifunza ili tuweze kwenda sambamba. Na sisi tunapenda kutumia wauzaji ili uuze viuatilifu. Kama ilivyo biashara kama ya pharmacy, lazima uwe na mtu ambaye ni mtaalamu kwenye eneo hilo. Sasa wale tunawatumia kama mabalozi wetu, kwamba leo hii Bwana Deo anataka kufungua duka, huwezi kufungua tu, lazima mojawapo ya requirement lazima ufike kwenye mamlaka ujifunze hiyo kozi ya siku 14. Kwa hiyo hiyo ni special course. Usiwezi kusema kwamba mimi nilishasoma na degree, hapana. Pamoja na degree yako ya kilimo utakayokuwa nayo au ingine, lakini lazima ufike kwenye mamlaka ili uweze kufundishwa haya masuala yote yanayohusiana na biashara za viuatilifu na matumizi yake. Kuanzia sasa unafundishwa namna bora ya kuagiza, na tunasisitiza katika ile ulosema kwamba viuatilifu sio bora, uagizaji wa viuatilifu itoke kwenye source inayojulikana. Yaani usiende kununua tu viuatilifu mahali popote. Lakini ya pili, kuna hilo swala sasa la kujifunza vitu kama hayo matumizi ya labels, lakini kujifunza kwamba muda gani wa kunyunyuzia viuatilifu, kama hivyo tulivyokueleza, muda mzuri kwa mfano ni asubuhi wakati upepo umetulia, na wanakuambia usinyunyuzie against the wind, lazima unyunyuzie kufuata upepo unakoelekea. Lakini sasa kwa mazao specific kama hayo ndio kueleza ya korosho, lazima ujue kwamba naenda kunyunyuzia kiuatilifu hiki ni cha unga, na lazima nyunyuzie asubuhi wakati hii miti bado ina umande wake, kusudi stiki pale. Lakini zaidi ya hapo, kujua pia kwamba viuatilifu vina mchanganyiko yake, na pale unasoma pale kwenye kibandiko. Lakini kwa upande wa afya yako sasa pia, kama alivyosema mtangazaji dada yetu Wanji, kwamba unaponyunyuzia lazima uvae vifaa vya kukinga, vifaa kinga. Hii ikiwa ni pamoja na kuvaa overall, unavaa mask kwa maana ya
Barakoa.
barakoa. Lakini barakoa hizi sio zile za COVID, hizo ni special, zipo kwa ajili ya unyunyuziaji. Lakini pia uvae kofia na uvae gumboots. Na katika uvaaji wa gumboots una namna yake pia, sio uvae uchomeke suruali ndani kama wanavyovaa wazee siku ya mvua. Unakuta wametoka kule Sombetini kule wanapandisha, ile una suruali buti inakuwa ndani, suruali inakuwa kwa nje, sudi hata ikikudondokea inadondoka nje kule. Na uwe umevaa gloves pia mkononi, kwa sababu hizi viuatilifu ni sumu. Lakini cha kushangaza ukuta wengine pia saa ingine anakoroga na mti na mkono wake umo mle ndani ya pipa la kukorogea kiuatilifu chenyewe. Kwa hiyo haya tunayafundisha. Hiyo ni pamoja na hiyo elimu sasa ya namna ya kuhifadhi viuatilifu kama kinabaki kwenye container yake au chupa yake, na kuangalia hizo swala kama za temperatures ya kustore na maswala yote. Kwa hiyo hilo nalo tumelichukulia hatua ya kimkakati sana.
Sawa, msikilizaji, ameweza kupata mengi sana na elimu pia kutosha kutoka kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa TPHPA Efrem Njau. Kadhalika pia mtaalamu wa maabara ya viuatilifu aliweza kuongea kwa uzuri kabisa James Simon. Niwakumbushe kama una lolote, swali lolote kwa wageni yetu hapa studio kuhusiana basi na mada yetu ya hii leo ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Nambari ya ujumbe mfupi ni 0737009696, lakini ile line ya kupiga basi ni 0755577787. Tuzungumzie japo kwa uchache majukumu yenu hasa ni yapi?
Asante mtangazaji. Nafikiri wakati naanza mada yangu pia nilizungumza majukumu ya msingi ya taasisi yetu, mamlaka, ambayo nikasema jukumu la kwanza kabisa la msingi ni katika kusimamia swala zima la viuatilifu kwa maana ya kutoa huduma ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kuanzia uagizaji wake, usajili wake, utengenezaji kwa wale watakaokuwa wanatengeneza tutasimamia, uingizaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya viuatilifu. Lakini pia tuna jukumu lingine la msingi sana, kusimamia utoaji na uingizaji wa mimea na mazao yake nchini ili kudhibiti visumbufu. Hapa kwa maana ya kwamba tuna swala kubwa sana ya kusimamia karantini ya mimea. Lakini pia tunahusika sana kusimamia usafi wa mimea inayoingia na kutoka kwa maana ya sanitary na phytosanitary. Na jukumu lingine ni la kusimamia bioanuwai ya mimea inayopatikana nchini Tanzania kwa kufanya utambuzi wake, uhifadhi wa hizi nasaba na kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi endelevu. Tunalo jukumu lingine la msingi ambalo ndio hilo nimekuambia pia la kuhakikisha tuna sosi masoko ya mazao mapya. Sasa katika hili tumefanikiwa sana katika siku za karibuni pia kupata masoko kwa ajili ya mazao mapya kama vile parachichi. Lakini kwa miaka mingi pia tumekuwa tukiuza maua kutoka hasa kanda hizi za kaskazini, na watu wengi hawajui kama maua ni biashara. Wamezoea kuona vile maua wanapanda panda pembeni ya nyumba. Lakini kwa huko Arusha na baadhi ya sehemu za nyanda za kusini, maua ni biashara. Tumekuwa tukiuza roses, lakini pia vikonyo vya maua tunauza Uholanzi, nchi za Uingereza, na hii ni biashara kubwa sana ambayo inahitaji ufuatiliaji wa hali ya juu. Hayo ni baadhi ya majukumu yetu ya msingi.
Sawa, ni kushukuru sana Ephraim kwa majibu mazuri pia, japokuwa alishapita kidogo, lakini tuweza kumrudisha nyuma kidogo kwa sababu tuliona kama vile kuna pointi nyingine nzuri zimebaki nyuma. Sawa, tukiingia katika mafanikio ya mradi wenu, ili mliweza kulisimamia vizuri, na kuna mafanikio lazima yalitokea mbeleni au ambayo yalikuwa nyuma tayari yameshafanyika, ili mnalizungumziaje? Ni kwa upana upi? Ni upana mkubwa wa kiasi au imekaa vipi?
Ndugu mtangazaji, kuhusu swala la mafanikio, kwa kweli katika muda mfupi baada ya mamlaka kuanzishwa tumekuwa na mafanikio makubwa sana, hasa katika miradi mikubwa ya kimkakati. Mradi mkubwa ambao tumeufanya katika siku za karibuni ilikuwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba maabara zetu zilizoko kwenye mamlaka zinapata ithibati. Ithibati maana yake ni accreditation, kwamba unapokuwa umepata ithibati katika maabara yako ni kwamba cheti utakachotoa kwa kupima bidhaa, kwa maana kwa mfano kwetu sasa tumepata kitu ambacho tunaita ni ISO 17025 of 2017. Hii ISO maana yake nini? Ni accreditation ambayo unapata ambayo ni International Standard Organization inakupa kibali kwa kufuatana na umahiri wa maabara yako, kwamba sasa wewe kufuatana na ubora wa maabara ulionayo, wataalamu ulionao na mashine ulizonazo, ukipima kama hivi kwa mfano tunapima sasa avocado zinaenda nje, hakuna mtu ambaye ata question kwa sababu muko kwenye viwango vile vya kimataifa. Mradi huu ulikuwa ni mradi mkubwa sana ambao tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya waziri wetu Bashe ambaye ni waziri wa kilimo na naibu wake Anthony Mavunde, katibu mkuu Masawe na naibu katibu mkuu Profesa Tumbo, ambapo waliweza kutupatia jumla ya shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya kununua mashine mpya na kufanya process ya accreditation. Na kwa sababu tumeweza kufanya hivyo, Sasa maabara zetu zimekuwa mahiri sana, na hasa hata katika ukanda huu wa Afrika Mashariki zinakubalika. Kwa hiyo tunapopima sasa viwango vya, tunapopima viuatilifu kwa maana kwa ajili ya kwenda kwa wakulima, lakini pia tunapopima mazao tukiangalia labda mabaki ya masalia ya viuatilifu katika mazao kabla haijasafirishwa, ina maana vitu vile vinakubalika. Na pia tunaenda sasa kufanya accreditation kwenye maabara yetu ingine ya tunaita phytosanitary lab. Kwa hiyo hiyo nayo itafikia viwango vile ambavyo vimekubalika, na hivyo hiyo kwetu tunahesabu ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu ni kwa kupitia maabara hiyo tumeweza sasa kufungua masoko ya kimataifa. Tumeweza kupata soko China, tumepata soko South Africa la avocado, lakini tunaenda kufungua masoko mengine kwenye nchi za European Union kupitia kwamba sasa tunayo maabara nzuri ambayo inakidhi viwango vya kimataifa.
Asante sana Dr. Njau kwa ufafanuzi zaidi. Basi wakati ambapo tunaendelea hapa, mliainisha viuatilifu hivi na ukaeleza matumizi yake. Sasa hapa kuna swali la msikilizaji anasema, habari za hapo studio, anapenda kumuuliza mtaalamu dokta hapo, je, utapata madhara yapi pale sumu inapokudondokea? Anasema ni G yuko kule Moshono akiwa anaendelea kutufuatilia hapa studio. Unaweza kurudia tena japo ulishaeleza dokta kidogo hapo.
Labda ni muombe mtaalamu wangu Bwana Simon, James Simon, aeleze kwa kifupi, na nafikiri
Simon, karibu.
Okay.
itategemea pia aina ya sumu.
Yeah.
Sawa.
Madhara inategemea na aina ya sumu. Kuna sumu nyingine madhara unaweza ukapata ukawa unawashwa tu, nyingine labda ukasikia kichwa kinauma. Kwa hiyo kama daktari alivyosema, hii inategemeana na madhara. Kuna sumu nyingine ambayo inaweza ikakumwagikia ukababuka, ukasema ukaungua. Kwa hiyo ndio maana unaona tulisisitiza sana kwamba kwenye mafunzo yetu tunawaambia wanyunyiziaji wale au watumiaji wa viuatilifu wanaoenda kunyunyiza wavae mavazi kinga ili wasiweze kupata madhara kama hayo. Na ndio maana unaona dokta alisema kwamba tumeanzisha sasa hivi programu ambayo tuna training vijana, pamoja kwamba tuna nani, lakini pia ni ajira kwa vijana, kwamba tukiwafundisha pale wanapokwenda kufanya zile kazi wanalipwa. Kwa hiyo tayari tunatengeneza kama mamlaka, tunawatengenezea vijana pia ajira kwa ajili ya kuweza kujikimu.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri kuvaa vifaa kinga ili kuweza kuepuka madhara kama hayo.
Asante sana mtaalamu wa maabara ya viuatilifu kutoka mamlaka hiyo ya afya ya mmea pamoja na viuatilifu TPHPA James Simon. Kama ndio kwanza uko nasi msikilizaji, tunazungumza hapa na wageni wetu leo matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Tumesikia mengi, basi naamini pia na wewe uko nasi vyema, ukaja hapo na ukaja na swali lako, maoni yako pia itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tunajifunza kila mmoja. Karibu sana kwa 0737009696, karibu hapo, lakini pia 0755577787 na 0737009697. Pia tungependa kusikia sasa, sijui ile ambalo litakuwa ni la dokta ama ni la mtaalam kuhusiana sana sheria hii ya mamlaka hii ya afya ya mimea na viuatilifu ikoje tunapokuwa tunazungumza matumizi sahihi na salama ya viuatilifu.
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia swala la sheria, tunajua kwamba sheria zote huwa zinatungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kadri ya katiba ya nchi yetu.
Naam.
Labda amesema anataka kujua kidogo kuhusu swala hili la sheria. Ni kwamba sheria hii ilikuja kuonekana kwamba ni muhimu kutungwa baada ya kwamba tulikuwa na taasisi kweli ya TPRI ambayo inajulikana kama Tropical Pesticide Research Institute, au taasisi ya utafiti wa viuatilifu katika ukanda wa tropic. Na pia kulikuwa na sheria nyingine ya Plant Protection, sheria namba 13 ya mwaka 1997. Sasa kuna wakati ambapo dunia huwa inakupeleka kwamba inakupeleka ubadilike.
Kwa sababu ya wanasema requirements. Sijui Kiswahili cha requirements ni mahitaji.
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 Kunakuwa na mahitaji yanabadilika kidunia, na kwa hiyo lazima ubadilike.
Naam.
Sasa wakati ambapo Tanzania tumeanza kilimo miaka mingi tangia enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mpenzi sana wa kilimo.
Naam.
Kwa wakati ule zile sheria zile zilikidhi baadhi ya vitu. Lakini sasa miaka ikaendelea kubadilika. Ikaja ikaonekana kwamba katika nchi lazima muwe na chombo kinachoitwa NPPO. Wanaita National Plant Protection Organization. Sasa majukumu ya hizo NPPO ni nini? Mojawapo ndio hiyo kusimamia matakwa hayo mapya ya sheria za kwamba mazao yanapotoka katika nchi moja kwenda ingine lazima kuwepo na mamlaka ya usimamizi, lazima kiwepo chombo ambacho kina wataalamu, kiwe na maabara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilivyokuja kuonekana kwamba Tanzania tunataka sasa kujiingiza kwenye kilimo cha biashara, hasa katika haya mazao ambayo ni ya bustani. Unajua kuna zamani tulikuwa nafanya biashara ya kilimo, lakini katika mazao yale wanasema ni mazao ya biashara ya asili. Kama tulikuwa na mazao makubwa manne nafikiri, tulikuwa na pamba, tulikuwa na kahawa, korosho, mkonge, chai, pareto.
Na chai.
Tulikuwa na mazao hayo sita, ambayo sasa hayo siku hizi wanaita mazao ya kimkakati. Lakini masharti ya mazao yale na mazao ya mboga mboga ni tofauti. Kwa mfano nikuulize tu ndugu mtangazaji kwamba kwa zao kwa mfano kama la kahawa, ikishachumwa ikikaushwa inaweza ikabaki vile muda mrefu tu, haina mambo mengi. Au korosho kwa mfano, ukishaibangua ukaikausha vizuri, ni zao ambalo management yake tunasema inawezekana isiwe tete kama vile sasa. Ni tofauti na kama vile unataka kuuza sasa parachichi. Parachichi ukilichuma leo kwenye mti na unataka ulipeleke nchi za wenzio, sio kitu cha mchezo, linahitaji care hali ya juu sana. Linahitaji utaratibu maalum. Kuanzia unapolichuma, unalichambuaje na unaliweka kwenye vyumba vya baridi, wanaita cold room. Hata kulisafirisha parachichi natoka Arusha nataka liende airport ya Kia au airport ya Dar es Salaam, ujue pale kuna kamtihani kidogo. Kwa hiyo sasa kutokana na hayo mahitaji mapya, ndio ikaonekana kwamba hizi nchi lazima ziwe na kitu kinachoitwa NPPO. Ndio ikaonekana lazima iundwe sheria ambayo itatengeneza mamlaka itakayokuwa na simamia hizo miundombinu, matakwa, kuweza kujibu maswali, kufanya vitu kama tuna kitu tunaita kinaitwa PRA, yani Pest Risk Analysis au Pest Risk List, kwamba kwa mfano kabla hujaenda kuuza mazao kama passion, lazima tueleze hapa Tanzania ni wadudu gani na wa aina gani wanapatikana kwenye matunda hayo. Au kesho tutataka tuuze maembe. Najua maembe yakishaiva yanakuwa matamu, si ndio? Kuwa na harufu, lakini anaweza kaoza muda mfupi sana. Je, mnaya manage vipi? Kwa hiyo kwa kuzingatia yote hayo, au mboga mboga, leo Tanzania pia tunasafirisha tangawizi. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe mazao haya mapya ni tofauti na yale mazao ya biashara yalikuwepo miaka mingi. Kwa hiyo kutokana na hilo ndio hapo Bunge kupitia Wizara ya Kilimo na kupitia wataalamu kama sisi sasa wakaona kwamba tuweze kukaa kutengeneza chombo kipya. Na unapotengeneza chombo kipya cha kusimamia jambo lolote katika nchi yenye utawala bora kama ilivyo Tanzania, lazima iundiwe sheria, kwa sababu katika utawala bora wanasema ni utawala wa kisheria, si ndio ndugu mtangazaji? Yaani uongozi kama unavyofikiria lazima uongoze kwa kufuata sheria, taratibu, kanuni na miongozo, wanaita SKM. Kwa hiyo mojawapo unatengeneza sheria, na hii sheria yetu tumeshaitengenezea pia kanuni. Kwa hiyo sasa ndio hapo ilipoonekana kwamba kuna muhimu wa kuwa na sheria mpya, lakini hiyo sheria mpya pia wakati huo huo iwe na chombo kinachosimamia ile sheria. Huwezi kutunga tu sheria afu ukaiacha hewani. Sheria hutungwa halafu ikawekewa na chombo cha kusimamia. Leo ukitengeneza sheria kwa mfano inayohusiana na Na usalama barabarani, lazima sasa uwe na polisi wa kuinstitutionalize ile sheria kwamba usiendeshe hivi, endesha hivi, endesha spidi hii. Sasa na kwenye mamlaka kama za kwetu, unapotengeneza sasa, unataka kwenda kuuza mazao mapya, unataka kulima kilimo kipya, nani atasimamia? Lazima utengeneze sheria na pia uunde mamlaka husika inayosimamia ile sheria.
Sawa, ameweza kujibu vizuri kabisa Dr. Ephraim Njau. Lakini kuna katika kazi yoyote lazima kuna changamoto ambazo zinakuwepo mle ndani. Sasa hili sijui atalizungumzia kwa uzuri kabisa James Simon, anaweza kutuambia kwa uzuri zile changamoto wanakuwa mnakabiliana nazo vipi kuweza kuzitatua. Karibu.
Asante sana. Moja ya changamoto ni kama nilivyosema ni elimu, kwamba wauzaji wengi wa viuatilifu kuna wengine ambao bado hawajapata elimu. Kwa hiyo tunawashauri kwamba waje mamlaka kule au tunapoendesha hizi kozi waweze kuhudhuria hizo kozi. Lakini kingine ni hiyo kwamba changamoto nyingine ni kwamba kama dokta alivyosema, tuwe watu ambao tunapenda kusoma. Kwa hiyo ukisoma kile kibandiko kina maelekezo na kina majibu ambayo yanatosheleza katika kutatua changamoto. Moja wapo ametaja ni ile ya vipimo iko pale kwenye lebo, lakini visumbufu viko pale kwenye lebo. Kwa hiyo nawashauri au nasema kwamba zile changamoto ili tuweze kuzitatua ni hiyo kwamba wasome. Kingine ni hiyo kwamba changamoto hiyo ya watu kuto kufuata muda sahihi wa kunyunyizia ni swala la msingi sana, na itatusaidia sisi wanapunguza gharama, kwamba unapotumia kiuatilifu kwa usahihi pia inampunguzia mkulima gharama ya uzalishaji na kuleta kipato kwa nchi. Kingine ni changamoto nyingine ni utunzaji wa kumbukumbu. Tumekuwa na hilo tatizo, wakulima wetu wamekuwa na tatizo la kutokutunza kumbukumbu. Mtu unalima shamba toka mwanzo mpaka mwisho, ukimuuliza umepanda lini, umenyunyiza lini, umetumia kiuatilifu gani, nani amekunyunyizia, ama ni kisumbufu gani kilikuwa kinakusumbua, imekuwa ni tatizo pia. Kwa hiyo nasema hii changamoto ni vizuri wanapokuja kujifunza waweze kupata hiyo namna ya pia utunzaji wa kumbukumbu. Ni swala la msingi sana unapofanya biashara yoyote au unapolima uwe unaweka kumbukumbu. Kwa ya sana.
Kumbukumbu ni muhimu Sawa. Ni tunazungumzia kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, lakini katika ujumbe hapo wankie tumeona kwamba kuna ujumbe wa wasikilizaji hapo, tuweze basi kusoma japo mbili, itapendeza.
Hakika. Sawa, asante. Ikiwa ni saa 3 na dakika ya 22. Huyu anauliza, anasema mbona sasa hivi kumekuwa na wadudu wa mazao mengi, tatizo ni nini? Mama Nurati kutoka Morombo.
Asante. Asante ndugu mtangazaji, asante aliyeuliza swali. Ya, ni kweli kwamba kwa kipindi hiki katika miaka karibu miwili mitatu tumeshuhudia kukiwepo na kama wimbi la visumbufu vipya, nasema maana amesema wadudu, lakini visumbufu katika hali zote. Hii kwa kweli imeletwa sana na mabadiliko ya tabia nchi. Utakumbuka kwamba katika miaka ya zamani, kwa mfano tukirudi miaka labda sisi wa zamani sana, lakini miaka ile ya 70 labda au nyuma zaidi kidogo, mikoa kama ya huku kaskazini, tuchukulie mkoa kama wa Arusha, ulikuwa baridi sana. Kwao ulikuwa baridi sana. Ukienda mikoa kama ya Kilimanjaro ilikuwa baridi sana. Na kwa hiyo utakuta kwa mfano mbu, tuchukulie tu mbu, walikuwa sio wadudu wa kawaida kwa mkoa kama wa Arusha. Lakini leo hii kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na activities za kibinadamu, kwa mfano mji kama Arusha umepanuka sana sasa, umejengwa majengo, tunaona watu wakihamia mpaka kwa Mrombo. Zamani kwa Mrombo kulikuwa hamna watu kabisa. Kisongo kulikuwa hamna watu. Hapa chini ya Njiro tu kidogo kulikuwa hamna watu. Watu walikuwa wanaishia Sanawari nafikiri. Sasa magari yameongezeka, viwanda vimeongezeka. Unakuja kukuta hata temperature za jiji la Arusha zinabadilika. Ukienda Moshi sasa hivi ni joto, huwezi kuamini kwamba ni mkoa ule wa Kilimanjaro. Sasa ile yote ile inakuja kutupelekea kwamba tunaanza kupata Wadudu wapya. Huo mbu nimetoa mfano kwa sababu ni kitu watu wengi wanakiona. Na sasa tukienda kwenye kilimo ndio utashangaa kwamba ile hali inavyokuwa vile. Kwa mfano mwaka huu ndio typical example. Mwezi kama huu wa 5 kwa mtu yote anayekaa Arusha anashangaa. Mwaka huu hatujavaa hata makoti. Si ndio ndugu mtangazaji? Mvua hamna, mwezi wa 5 mvua hamna. Sasa una expect nini? Lazima wadudu watazuka wapya, magonjwa mapya. Lakini hata katika hali ya dunia tumeona magonjwa mapya yakizuka. Kwa mfano tulikuwa na tatizo la COVID. Lakini ukiangalia sana hawa wadudu wanaitwa corona walikuwepo zamani, lakini watu wanakohoa kidogo tu, unapiga chafya kidogo umepona. Sasa wamekuja wamebadilika, wamekuwa COVID-19. Tangia mwaka 2019 wamebadilika, wamekuwa wakali kweli kweli. Sasa hayo ni mabadiliko ambayo katika dunia tunaenda tukiyashuhudia. Na wataalamu wako kazini, tunafanya utafiti kwa bidii. Kwa mfano sasa tumekuwa na hiyo, zamani tulikuwa na African Fall Worms, vijeshi vya kawaida vya Kiafrika vilikuwa vinazuka muda mfupi, vinaharibu labda mahindi kidogo, mvua ikinyesha wanakufa wanaondoka. Sasa hivi wamekuja hao wengine, Fall Armyworms, hao ni vijeshi kweli kweli, vamizi, wanaingia kwenye moyo wa mhindi wanavyosema wakulima na namna ya kumtoa kule ni mtihani.
Vamizi wanaita, yeah.
Ila sisi wataalamu tumeshaanza kufanya utafiti, tukagundua kwamba kuna viuatilifu ambavyo tunaita ni systemic. Ndio maana ukipiga kinafuata ule mfumo wa mhindi wenyewe, unaweza kaua, lakini bado mafanikio hatuwezi kusema ameshafikia 100% bado ni mapambano makubwa sana. Kwa hiyo ni kweli aliuliza swali yuko sahihi. Katika miaka ya karibuni tumeshuhudia pia magugu. Tuna Parthenium hysterophorus au wanaita gugu karoti. Zamani lilikuwa halipo, lakini natoa wito pia kupitia kipindi hiki, jamani, wale wanaoona magugu karoti linapoanza kuwa dogo uling'oe kabla halijaweka mbegu. Sasa cha ajabu kuna wengine unakuta wanakata yale maua wanachanganya kwenye maua fulani fulani, wanatoa zawadi
Ama wanafagilia pia.
au wanafagilia nyumba.
Haya inakuwa ufagilio.
Wengine wameotesha nafikiri ni maua. Ndugu wananchi wa eneo hili la wanaosikiliza TBC 92.1 kokote inakofika, jamani, gugu karoti sio ua la kawaida. Popote ukiliona ling'oe, kwa sababu lina madhara makubwa. Unaweza ukapata asthma kama unapata zile pollen zake, linawasha ngozi pia, lakini hata mbuzi wakiala yale maziwa yake yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo ile ni gugu hatarishi, ni mojawapo ya visumbufu. Sasa hivyo anavyosema huyu mama aliuliza swali, vinaongezeka. Na hii yote ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, unapokosekana mvua inakuwa sio nyingi hivyo, inaleteleza magugu mapya yanaota, wadudu wapya wanatokea, utakuja kukuta utapata hata kuvu mpya kwenye mazao. Ni swala la kuendelea kujifunza na kuchukua hatua.
Sawa, asante Dr. Njau, lakini unawezaje kuliteketeza?
Kuhusu kuteketeza gugu karoti ni swala tu la mkakati. Kwa mfano, kila mtu kwenye eneo lake la shamba lake au kipande cha njia, napenda sana kuota pembeni ya barabara, na zile barabara zinapita kwenye mashamba yetu au kwenye maeneo yetu. Ni kwamba unatakiwa uling'oe likiwa dogo, likiwa changa, kabla halijaweka mbegu. Tuna kitu tunaita gene bank, yani lile ua moja mle ndani linakuwa na viua au mbegu ambavyo ni active zaidi ya 20,000. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo ukiacha likishakuwa likubwa, management yake inakuwa ni ngumu. Lakini laiti ukiweza kuling'oa likiwa dogo wakati halijatoa maua na mbegu, ukifanya hivyo mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, maana uking'oa ukiyakusanya yatakauka, utayachoma, yakirudia tena utayachoma, yataisha. Lakini ukiliacha likisha tupotea kidogo, likawa limekuwa likubwa, limeweka maua haya ambayo sasa unasema mnatoa zawadi au unafagilia, tayari inakuwa ni mtihani.
Sawa, asante Dr. Njau kwa ufafanuzi huo, lakini Mama Nura tunaamini basi tutakuwa umepata jibu lako na wengine wengi ambao wanaendelea basi kutufuatilia. Huyu anasema habari za hapo studio, asanteni kwa kipindi kizuri, lakini elimu iliyotolewa na wataalamu wanaopata zaidi ni watu wa mijini. Vipi maeneo ya mijini ambako ndiko kundi kubwa linalotumia viuatilifu, elimu hiyo inawafikiaje? Kwani naweza kwenda kununua kiuatilifu, ukitaka maelezo zaidi unakuta muuzaji hajui matumizi yake. Mimi Everest kutoka Oldonyo Sambu. Labda tuongeze hapa
Kwenye laini ya simu pia tuna msikilizaji hapa. Halo. Habari ya asubuhi.
Wazima hapo kwenye studio za TBC Arusha.
Si wazima sana, tafadhali punguza sauti ya redio yako.
Nimezima kabisa.
Karibu, unaitwa nani, unapatikana wapi?
Asante sana. Hii sauti kwa wengi wa watu wakipenda kumwita mtaalamu wa kupiga chafya pasipo na chafya, nikipatikana maeneo ya Shangarai, kata ya Mbureni, Arumeru Mashariki hapa.
Karibu.
Asante sana. Mimi ningependa kumuuliza mtaalamu kwamba je, wamezungumzia kuhusu madhara ya sumu zinazopigwa aidha kwenye nyanya, aidha kwenye mboga. Mtu anachuma, anapiga leo, kesho anachuma, au anapiga leo, kesho hiyo nyanya inatumika. Na je, wao kama wataalamu au kama wao wanadhibiti vitendo hivyo, je, wana vigezo gani vya kuwapa elimu hawa wakulima wa mboga mboga pamoja na vitu vinavyotumika kupigwa sumu, ili visiwe sumu kwa watu ambao wanatumia, visiwaathiri watumiaji wa vitu hivyo? Kwa sababu leo hii ukisema kwamba tunatoa tu elimu bila wale watu ambao wanafanya hivyo kupata adhabu ambaye inaweza kuadhirisha kwamba ukifanya hivi ni vibaya na ni hatari kwa maisha ya wengine, ili waweze kujifunza zaidi. Naomba mtumishi hapo huyo ambao anafundisha dokta aweze kuliweka wazi ili tuweze kujua, je, ukikuta kitu ambacho mtu labda anauza mboga ina harufu ya sumu, yaani unakuta kabisa ile weupe weupe wa sumu huko hapo juu umetanda, au kwenye nyanya aidha au kwenye cabbage, je, ni njia gani tutumie kuweza kuwakomesha wale, au mtu aliyonunua bidhaa hivyo au aelekee wapi kupata msaada zaidi kukomesha vitendo hivyo?
Sawa, ndo hilo tu, na jingine kero au karibu.
Asante. Kero yangu ni kwa hawa watu ambao wanauza bidhaa hivyo, wanaelewa kabisa, sio kwamba hawaelewi. Hiyo ni kero, wanaamua kupata riziki yao, lakini kwa kuhatarisha maisha ya wengine. Tunaomba kwamba wajirekebishe sana, na pia hawa watumishi hawa ambao wanatoa elimu hiyo wasiishie tu huku mijini, maana kuna vijijini watu wanateseka kwa sababu mtu anaenda kununua dawa ya kupiga kwenye mimea yake, haelewi kwamba je, apime kiasi gani kinachoweza kustahimili zao lake, na apime kiasi gani ambayo kinaweza kustahimili joto la mahali alipo. Kwa hiyo unakuta ni shida. Wengi ambao wanauza dawa vijijini, unakuta ni mtu tu amejitokeza kwamba kuuza dawa. Ukimuuliza, je, ni kipimo gani kinahitajika? Je, nipime katika joto gani? Haelewi. Kwa hiyo elimu tunaomba ienee kila mahali na mara nyingi iwe vijijini, kwa sababu wakulima wengi wa mazao mengi wako vijijini. Amezungumzia kwa mfano kama huyu mdudu ambao anakula muhindi kwenye kile kina. Sasa watu wengi wa vijijini wanalia sana na mdudu huyo, wamekosa jinsi ya kufanya waweze kumuua mdudu huyo.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, tupatiwa majibu kwa uzuri hapa. Tuanze na lile swali la kwanza la kwenye ujumbe.
msikilizaji.
Alisema kwamba elimu zaidi inatolewa mijini. Vipi kule pembezoni?
Labda nijibu hilo swali. Ni mamlaka kama mamlaka tunatoa elimu kote. Ni kwamba tunakuwa na mafunzo kwa sababu tumetaja tu leo kwamba ni pale makao makuu, lakini tunakuwa na elimu tunaita outreach. Yani tunawafuata wakulima. Ndio maana tunawashauri wananchi au wadau kwamba tunapokuwa kwenye ushirika ni rahisi sana kama mamlaka unaandika barua tu kwa mkurugenzi mkuu kwamba tuna kikundi chetu tunataka tuje tufundishwe. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wajiunge kwenye vyama vya ushirika. Nitatoa mfano mdogo tu. Juzi tulikuwa kule Meru kwa Ugoro, wana kikundi kule na wenyewe wakatualika tukaenda kutoa elimu kule. Kwa hiyo mkiwa kwenye vikundi ni rahisi sana kwa sisi kuweza kufika kule na kutoa elimu. Kwa hiyo namshauri ndugu msikilizaji kwamba kama yuko kwenye ushirika na wana hamu ya kupata hii elimu, wanaandika barua kwa mkurugenzi mkuu, na yuko hapa anasikia, mara nyingi anatoa maelekezo kwa sisi watendaji, tunaenda kutoa elimu.
Hiyo ni moja njia moja hapo. Lakini nyingine ni kwamba kuhusu elimu ya madhara kwamba wanaenda kwenye maduka. Ndio maana nimesema kwamba kupitia kipindi hiki wale wote ambao hawajarasimisha biashara zao au hawajaja kwenye mafunzo, tunawaomba kama huyu ndugu yetu ni mdau, anaweza akawaambia leo kwamba jamani, TPRI, TPHPA sasa hivi wanatoa mafunzo. Kwa hiyo ni vizuri uende ukahudhurie. Kweli pamekuwa na hiyo changamoto kwamba mtu anafanya biashara anapata mtaji alafu anaanzisha duka. Ile ni maendeleo, hauwezi ukamwambia mtu asiendelee, lakini tunamuomba kwamba kabla ya kuanzisha duka aje apate elimu ili aweze kutoa elimu kwa wale wakulima na wauzaji. Kuna wakati ilifanyika research ikaonekana kwamba wauzaji ndio wakulima wengi wanawasikiliza kuliko hata nani, yani ndio watu ambao wako karibu na wakulima. Kwa hiyo ni vizuri mtu yoyote ambaye anataka kuanzisha duka tunamkaribisha aje pale, tutampa mwongozo, aje anapata elimu na pia anaweza kwenda kutoa elimu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo hilo ni swala la msingi sana. Pia tuna simu yetu ambayo ni ya bure kwa ajili ya changamoto kama hizo.
Kabla ya kuendelea kupokea simu, tupokee kwanza pia simu kwa msikilizaji hapa studio.
Msikilizaji, hello.
Halo kaka, habari?
Safi, habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi ni nzuri kaka. Unazungumza na Hashim Mazungumzo kutoka mji mdogo wa Mererani pande za Njama.
Karibu sana ukiwa hapo Mererani, wanakusikiliza wataalamu hapa, dokta na wengine. Swali lako.
Asante kaka, naomba nimuulize mtaalamu. Ni kweli tukiangalia katika jiografia mtumiaji inaonekana kulingana na maelezo aliyotoa anaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Kutokana na nini kaka? Siku zote binadamu wameumbiwa tamaa. Mtu anaweza akachuma mazao yake leo na amepiga dawa leo, kwa kutokana mlanguzi amekuja pale shambani anampa hela kulingana na jinsi walivyokubaliana. Nyanya zile zinaingia sokoni, unakuta zina sumu. Vipi, elimu ipi inatolewa kwa mtumiaji ili kujikinga na adha ambayo iliyo kwenye mboga mboga kama hivyo? Maana watu nakula sumu. Na sasa ajabu, hata sisi, hata wewe ama mimi hapo unaweza patoka ukiingia tu hotelini uulizi ishapikwa pale, unaletewa unakula. Tahadhari zipo wanazichukua kwenye masoko, kana kwamba mtumiaji asiathirike na ile sumu ambayo iliyopigwa kule shambani na mazao katika yale mazao.
Okay, Hashim, tunakushukuru sana kwa swali, utapata majibu. Asubuhi njema.
Nilikuwa nina kero kaka.
Naam, karibu, toa kero yako.
Kero yangu kaka ni kuhusiana na hizi namba za makazi namba za makazi na anwani za makazi ndio.
Anwani za makazi.
Kuna baadhi ya maeneo ina maana kwamba watu wanalipishwa hela. Sasa nataka kujua kwamba
Wanalipishwa? Watu wanafanya nini?
watu wanalipishwa hela, wanaambiwa wachangie kiasi cha shilingi 5,000 kwa kila nyumba ili awekewe ile namba. Sasa ningependa kujua kwamba kama ni kweli basi ni hivyo, watu tupewe elimu tujue kwamba ni kwa namna gani tulipe hiyo hela.
Hashim, tunakushukuru sana.
Naam.
Basi tunalichukua hili lingine la pili, halafu tutawatafuta wahusika, watakuja hapa studio, watazungumza vizuri na utaelewa na mtaelewa wote. Asante sana.
Basi kaka, utafurahi sana.
Asante sana, tukutakia asubuhi njema.
Na nyinyi nawatakia kazi njema.
Haya, subiri majibu ya swali lako la kwanza. Sawa. Karibu sana, ni dokta.
Sawa. Tunashukuru kwa msikilizaji wetu kutoka Mererani. Ni kweli kwamba binadamu ana hulka. Binadamu ana hulka fulani hasa inapokuja kwenye masuala ya kipato, kwamba yeye yule mkulima au mzalishaji wa aidha mboga mboga, sema mfano ametoa mfano wa nyanya au labda anazalisha pilipili hoho zake, anaona kwamba yeye kwake ni sawa tu. Sisi tunafundisha, tunatoa elimu, tunasema kwamba usinyunyuze karibu na kuvuna, kwa maana kwamba kuwepo walau na kipindi kama cha siku 14, 7 mpaka 14. Lakini sasa kwa tamaa, sasa katika dunia tunayoishi kuna watu wako hivyo tu, yani hata tukiinstitutionalize sheria bado utakuta kwamba kuna watu ambao tunasema sio waadilifu au sio waaminifu. Na kwa sababu nchi yetu ni kubwa sana, nchi ni kubwa kianzia hapa mpaka Hapa Arusha ufike Tunduru au Tunduma, square kilomita za kutosha. Na kote huko bahati nzuri au nzuri, tuseme ni nzuri, Tanzania ni nchi yenye climatic zone nyingi na tunalima mazao kila mahali. Mimi nafikiri cha msingi ni kuendelea kutoa elimu ili watu waelewe. Kwa mfano mimi nichukulia mfano mdogo tu. Kwa mfano sisi wanunuaji sasa. Sisi wanunuaji tukipata ile elimu, ukaenda sokoni ukakuta mama X anauza mboga mboga zake za aina ile, mkiacha kununua, nafikiri mwenyewe pia angeacha. Kwa hiyo ni two way traffic, ni njia mbili. Unajua mara nyingi madhara ya baadhi ya vitu tunasababisha wenyewe. Kwa wale wanaenda sana kanisani na misikitini, mashehe wanatuhubiria. Ili dhambi fulani ikome, wale washiriki wangetakiwa nao waondoke. Lakini sasa kama kuna wadau kwa hiyo ni juu yetu sisi pia wanunuaji, kwa sababu swala hili saa ingine kuna baadhi ya mambo ni kama niliotoa mfano wa labda maziwa. Kwa mfano wewe ukiyaona si unaona tu ni meupe, kwa sababu nyanya walau utaziona zina mabakabaka basi. Je, yule ambaye sio mwadilifu akachoma ng'ombe sindano leo na akamkamua kesho, naonaje? Kwa hiyo hili ni swala ambalo linahitaji uadilifu wa mtu binafsi na mambo kama hayo. Vinginevyo kuna wenzetu wanaoshughulika na afya. Ndio maana zamani kulikuwa na mabibi afya mjini, mabwana afya mjini, ambao wangetakiwa sasa maana kila watu wamepangiwa jukumu lao. Wale ndio wangetakiwa wazungukie maeneo yale pia ya masokoni aidha kukataza vitu kama vitendo kama vile ili visifanyike. Na kwa wale ambao watahitaji maelezo zaidi, tulisema hapa wanaweza wakatupigia kwa namba yetu ya bure ambayo ni 0800 11 00 31. Na namba hii unaweza ukapiga kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9:30. Utapata maelekezo mazuri.
Asante Dr. Njau. Na hapa kuna msikilizaji mwingine ana ujumbe hapa. Huyu anaitwa Jovita Haule, mkulima wa mboga mboga huyu. Anasema nimempata vizuri mtaalamu hapo studio, ametuelimisha vyema. Nataka kumuuliza kwamba embwa nisaidie kuhusiana na viua konokono. Amekusikiliza lakini anatamani tena urudie kuhusiana na kipengele hicho. Na ni mkulima wa mboga mboga huyu, lakini wakati huo hayo kaondoka. Alikuwa anapiga hapa simu ameondoka. Haya, karibu dokta.
Asante sana. Nafikiri ni katika maelezo yangu ya mwanzo tulipokuwa tunaainisha aina ya viuatilifu kwa maana ya pesticides. Ya, ni wengi. Nakumbuka hata siku moja nilikuwa na jirani yangu pia kweli aliwahi kunifuata akijua kwamba mimi ni mtaalamu. Akasema sasa hivi kama alivyosema dada yetu Rehema pale kwamba wadudu wameongezeka sana. Mtangazaji Rehema Lobaya alisema na mtu aliuliza. Hiyo ni kweli, ikiwa ni pamoja na konokono. Sasa ni kwamba watu wengi hawajui pia kwamba kumbe kuna dawa maalum kwa ajili ya hiyo. Ndio ile mliokuwa mnasema ndugu watangazaji kwamba mbona baadhi ya viuatilifu aidha ni feki au ni kwamba yule mtu unakuta anaenda kuchukua sasa kiuatilifu cha wadudu, anaenda kuwapiga wale konokono afu hawafi. Kumbe katika magrupu ya viuatilifu kuna viuatilifu ambavyo ni specific kwa ajili ya kuua konokono. Kwa mfano hapa tuna aina moja inaitwa
Konokono bait.
konokono bait. Neno bait ni neno la kawaida la Kiingereza kwa maana kwamba ni kama chambo, lakini hicho chambo kina sumu. Kwa hiyo ni vizuri kama atataka maelezo zaidi anaweza akapiga ile simu yetu ya bure au akatutembelea kama ni hapa Arusha, akaja kwenye ofisi zetu pale Ngaramtoni. Lakini pia ukienda kwa wale wauzaji wa siku nyingi wa viuatilifu watakuelekeza vizuri sana kwamba kuna kiuatilifu mahiri specific kwa ajili ya konokono, na wengi hawaelewi. Ndio hiyo unasema, anasema niliwapiga wakufa. Je, uliwapiga sumu yao au ulipiga sumu? Mwingine anachukua hata sumu ya magugu Anapiga konokono, hawezi kufa.
Hatari sana. Msikilizaji, muda wetu unakimbia kweli kweli. Sawa msikilizaji, halo.
Halo, za asubuhi.
Safi, karibu sana. Macho uko wapi?
Leo niko Terati.
Halo, uko Terati?
Niko Terati leo. Sasa mimi nimemsikiliza vizuri na nilikuwa naomba nijibu kabla labda sijakata simu kwa sababu kuna kitu ambacho nahitaji kumuuliza.
Naam, kwa haraka kidogo swali lako.
Je, hilo yani wanahusika na Arusha tu au na Manyara pia?
Haya, karibu.
Ni kwamba taasisi yetu, ndugu msikilizaji kutoka Terrat, inahusika na Tanzania nzima na pia na katika zoni yote ya Afrika Mashariki.
Aha, sasa
Ndio.
nilikuwa nahitaji msaada mmoja kwa sababu tumesikiliza, ni kweli kumbe kwa sababu si wenyewe tunalima mboga mboga huku Terati.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nasema kwamba labda kwa maeneo haya ya huku, je, ofisi zenu ziko sehemu gani? Kwa sababu kuna jambo ambalo tunalo sisi kwamba kiukweli tuko kwenye changamoto sana za dawa. Shida ni dawa na utumiaji wa dawa. Hiyo unatupa changamoto sana kiukweli.
Ndio.
Hebu nilikuwa naomba tu hilo hapo maeneo ya huku Terati, je,
Ndio.
Afisa kilimo wa kata
ofisi zenu ziko maeneo gani haswa?
Sawa, mimi nafikiri ndugu msikilizaji kutoka Terrat, ili uweze kupata huduma hizi bora, kunakuwa na afisa kilimo kwenye hilo eneo. Terrat ni kata,
Simanjiro.
Simanjiro, Manyara.
ni Simanjiro, wilaya ya Simanjiro. Naomba ufike kwenye ofisi za afisa kilimo wa wilaya ya Simanjiro na umueleze hilo tatizo lako, na hivyo naye anaweza akawasiliana moja kwa moja na mamlaka. Na kama tulivyosema, mkijipanga, mkijiorganize kama aidha kikundi cha wakulima au kama mna ushirika wenu au mna kikundi cha walima mboga wa huko Terrat, tutatuma wataalamu wetu wafike hapo kuwapa elimu, kwa sababu hilo ni jukumu mojawapo la mamlaka.
Na je, kama nikiwa peke yangu, labda mimi kama mimi tu nimejitosheleza, sina sihitaji kikundi, labda najitosheleza tu mimi mwenyewe binafsi. Na je, mmejipanga vipi kuhusu kututafutia masoko?
Sasa okay, haya ni maswali mawili tofauti. Sasa swali la kwanza amekata simu. Ukiwa kama wewe binafsi, msikilizaji wetu kutoka Terrat, unaweza ukahudhuria mafunzo katika taasisi yetu ambayo makao makuu yako Arusha, ofisi zetu ziko eneo ya Ngaramtoni. Na kuhusu masoko, inategemea kwamba unalima mazao ya aina gani na kwa wingi wa kiasi gani. Tuna wenzetu ambao pia ni wa sekta binafsi wanaitwa TAHA. Ni vizuri sana angeweza katafuta mawasiliano na watu wa TAHA ambao ni apex kubwa katika kilimo cha mboga mboga, tunaita apex katika horticulture, na hivyo waweze kumuunganisha, maana wale wana muunganiko mkubwa sana, na kutegemea na zao analolima na wingi, ataweza katafutiwa soko aidha la ndani hata la nje, kutegemeana kwamba analima zao la aina gani.
Sawa, mkurugenzi ameweza kujibia kwa uzuri kabisa, lakini wito wako basi kwa kumalizia kabisa kwa wananchi au wale wakulima basi wa mboga mboga na mazao pia ya biashara lipi unawapa kuweza kukabiliana basi na ya wadudu ambao ni waharibifu? Karibu kwa kumalizia.
Asante ndugu mtangazaji, na niwape shukrani pia kituo hiki kikubwa cha TBC Arusha 92.1, kwamba ameniomba kwamba nitoe shukrani na niwaeleze labda wito wangu. Wito wangu mkubwa kwa especially kwa hawa ambao tumewafikia leo moja kwa moja, lakini kwa Watanzania wote, hasa kuhusiana na swala zima la matumizi ya viuatilifu, ni kwamba biashara ya viuatilifu ni biashara ambayo imeratibiwa chini ya sheria na haitakiwi ifanyike kiholela. Biashara hii inathibitiwa na sheria namba 4 ya mwaka 2020 ambayo inatoa maelekezo sahihi kuanzia yule mfanyabiashara anapoagiza viuatilifu, kuvisajili, Lakini kuletwa kwenye maabara zetu kupimwa, zinafanyiwa utafiti shambani, na baada ya hapo vishasajiliwa, vinauzwa kwa kufuata kanuni maalum kwa wauzaji ambao wamekuwa registered, wanajulikana, na hivyo kuweza kuleta ubora uliokusudiwa.
Sawa,
Na kwamba sio swala ambalo linatakiwa lifanyike kiholela, na kwamba kwenye mamlaka yetu tunatoa mafunzo ya aina mbili. Kuna mafunzo ambayo wale wafanyabiashara watatakiwa wafike kwenye mamlaka mara mbili kwa mwaka. Tunatoa mafunzo mwezi wa 5 kama mwezi huu, lakini na mwezi wa 11. Lakini pia tumetengeneza utaratibu maalum wa kitu kinachoitwa outreach program, kwamba tunatoa mafunzo kadri ya mahitaji. Kwa hiyo ni wito wangu pia kupitia maafisa ya kilimo wa wilaya zinazohusika au vikundi waweze kuomba mafunzo kama hayo kutoka kwenye mamlaka, na sisi tuko tayari kuwahudumia. La mwisho penda kutoa shukrani zangu pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuwa na taasisi kama hii ya kwetu, na kwa waziri wetu wa kilimo, kwa makamu wa rais Dr. Isidori Mpango na waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kwa waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, naibu waziri Mheshimiwa Anthony Mavunde, katibu mkuu Bwana Andrew Masawe, naibu katibu mkuu Gerard, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa sana John Mongella, mkuu wa wilaya yetu Mheshimiwa Engineer Richard, na kwa wote ambao kwa namna moja au nyingine wanatusaidia kuendelea kuhakikisha kwamba mamlaka hii muhimu inakuwepo na inatoa huduma kwa wakulima. Mwisho, nipende pia kutoa mwito kwamba mwaka huu ni mwaka wa sensa. Kwa hiyo tunaomba kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 wananchi wajitokeze kuhesabiwa. Sensa ina umuhimu sana kwa sababu tutaweza tukajua idadi ya wakulima wetu tulionao na shughuli zao, kujua kwa majina yao, kujua kwa umri wao, kuwajua kwa ajenda zao, na sisi wataalamu pia tutahesabiwa. Kwa hiyo tunaweza hata tukajua sasa tunavyoenda kuweka uwiano kati ya sisi watoa huduma na wale wapokeaji huduma. Mwisho niwashukuru sana kituo hiki cha TBC Arusha, nikianza na dada yetu Wanchigat, lakini na maafisa wengine Deogratias na Rehema Lubayo kwa kutukaribisha ili kutoa elimu ambayo tuna hakika imewafikia watu wote kwa siku ya leo. Asanteni sana.
Sawa, tukushukuru sana pia mkurugenzi. Ni Ephraim huyo. Karibuni tena wakati mwingine pamoja na James Simon. Karibuni tena wakati mwingine TBC Arusha Radio.
Asante sana.
Sasa msikilizaji, tumeweza kuhitimisha hivyo, tumepata elimu pia ya kutosha. Tuwashukuru sana. Mtaa kwa mtaa Ijumaa ijayo tena panapo majaliwa kwake Mwenyezi Mungu. Kwaheri kwa sasa.
Let's get it. Mikono juu, mwendo wa mateka.
Hii ni TBC Arusha 92.1 MHz, redio yako ya jamii. Asante kutusikiliza.